Kufuatia kazi kubwa inayofanywa na bandari ya Dar es Salaam katika kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zimekuwepo hapo awali, na ambapo mara baada ya kubinafsishwa kwa bandari hiyo kupitia DP World imesaidia kwa namna moja ama nyingine kuondoa changamoto ya kurundikana kwa mizigo katika bandari hiyo ya Dar es Salaam. Kufuatia kazi kubwa inayofanywa na idara hiyo ama inayofanywa na bandari hiyo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ndugu Hamisi Livembe amepongeza mamlaka ya bandari Tanzania kwa kazi kubwa wanayoifanya na kuondoa changamoto ambayo imekuwa ikiwakabili wa Tanzania hususan katika ulimbikizaji wa mizigo.
Nimekuja hapa kwa niaba ya wafanyabiashara wa Tanzania kuja kuangalia uboreshaji wa miundombinu ya bandari, lakini pia uboreshaji wa utoaji wa huduma hapa bandarini. Kama mnavyokumbuka, mwaka juzi tulipata changamoto pale Kariakoo, akaja Mheshimiwa Waziri Mkuu. Katika moja ya mambo ambayo yalielezwa, yale malalamiko yalikuwepo, watu walilalamikia ucheleweshaji wa ushushaji wa mizigo bandarini, lakini pia kulikuwa na ucheleweshaji wa meli kuingia bandarini. Kwamba zinakuja nakaa kule nje ambako tunaita kwa jina maarufu Coco Beach. Zinakaa kule afu zinakaa siku 30 40 kabla ya kuingia hapa bandarini, ambayo ilisababisha bei za kontena kupanda kutokana na ucheleweshaji wa kuwepo kule. Na kuna kipindi fulani mwezi Mei mwaka jana ilienda mpaka ilifika dola 8,000 kwa kontena kutoka dola 3,000. Lakini yote ilisababishwa na ucheleweshaji wa upakuaji wa mizigo bandarini. Kwanza kuingia bandarini na upakuaji wenyewe. Na wakati ule ilikuwa meli kule nje zinakaa kati ya siku 30 mpaka siku 40 kabla ya kuingia bandarini. Na bandarini ilikuwa ikiingia meli ilikuwa inashusha kwa siku 10 hadi 15. Lakini katikati hapa tukaanza kupata taarifa kwa wafanyabiashara wanaopitisha mizigo hapa kwamba hali imeanza kubadilika. Sasa hivi kidogo baada ya kuja hizi kampuni mbili za DP World na Adani, kuna mabadiliko yameanza kujitokeza, mizigo inashuka kwa haraka. Lakini pia ukaaji wa kule meli kule nje sasa hivi hazikai. Yaani kwamba imekaa labda siku moja au hazikai kabisa, inafika na ingia kabisa moja kwa moja bandarini. Tukasema sasa pamoja na kwamba tunasikia hivyo, lazima tuje kujiridhisha nini kipo huku. Kwa tukaomba wenzetu wa bandari nafasi ya kuja kutembelea huku bandarini. Kwa tumekuja kutembelea kuona hayo mabadiliko ambayo yamekuwepo, sisi tuwe mashuhuda kwa niaba ya wafanyabiashara wote nchini. Kwa tumekuja, tumetembea hapa, tumeona, lakini tumepata maelezo pia. Kwa kuna mabadiliko makubwa yamejitokeza na bado wanaendelea na uwekezaji. Kama tunavyoona hapa kuna mashine zingine hizi kubwa ambazo zimekuja kufanya ufanisi wa uteremshaji mizigo hapa. Zilikuwa mashine mbili na sasa wanaleta nyingine ya tatu ambazo zimepelekea meli ya container sasa hivi wana hizi mashine mbili zilikuwa zinashusha container 1000 kwa siku. Lakini sasa hivi wanaongeza mashine nyingine ya tatu. Ina maana inaweza kwenda kwenye 1500 au 1800. Na kwa meli nyingi kubwa zinazokuja hapa zinakuwa na container 3000. Kwa hiyo sasa hivi wanashusha meli iliyokuwa wanashusha kwa siku 10 inashusha kwa siku 3. Lakini wakiongeza hizo mashine nyingine unaweza kukuta hiyo meli ambayo ilikuwa inakaa siku 10 na inashusha kwa siku 2 au siku moja inaondoka. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, tunaipongeza sana wenzetu TPA, lakini pia tunawapongeza serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa hii jitihada kubwa ambayo imefanyika kuondoa changamoto ya ucheleweshaji mizigo bandarini.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Abed Garusi akizungumza wakati wa ziara hiyo ameeleza namna ambavyo uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam ulivyoleta mafanikio makubwa na uboreshaji wa utendaji kazi.
Siku hii ya leo tumepokea ugeni kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ambayo imekuja kwa ajili ya kushuhudia mafanikio ambayo yametokana na uwekezaji katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, hususan katika bandari hii ya Dar es Salaam. Kama mnavyojua, katika kipindi cha mwaka 2023 Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania iliweza kuwashirikisha wawekezaji wawili katika bandari ya Dar es Salaam ambaye ni Adani Ports na DP World ambao wanafanya kazi pamoja katika bandari hii ya Dar es Salaam. Ujio wa wawekezaji hawa umeleta mabadiliko makubwa katika utendaji katika bandari hii ya Dar es Salaam, ambapo muda wa meli kusubiri nje umepungua. Kama mnavyotambua hapo awali meli zilikuwa zinasubiri zaidi ya siku 30 nje, lakini kwa sasa meli za makasha zinafunga moja kwa moja pale zinapofika. Kwa hiyo muda wa kusubiri kwa meli za makasha umekuwa ni sifuri. Lakini vile vile muda wa kuhudumia shehena kwenye meli zikiwa gatini pia umepungua. Hapo awali tulikuwa tunahudumia Meli kwa muda wa wastani wa siku 10, lakini hivi sasa tunahudumia shehena ya makasha kwa wastani wa siku 3. Na hizo zote zimeleta mchango chanya katika biashara zetu za Tanzania. Ndio maana wafanyabiashara hawa wameona ni vema waje watembelee katika bandari yetu ya Dar es Salaam kushuhudia kile kinachoendelea.